Yes, dhamira ya Dar es Salaam Young Africans nikizungumzia msimu mpya 2023 2024 ni kuvuka mpaka boda, nikimaanisha kwamba wanahitaji kuzoa mengi sana. Mara baada ya kukosa ngao jamii, wameapa na kuahidi kusema kwamba ligi ya msimu huu, nikizungumzia NBC Premier League 2023 2024, basi lazima kikombe wakirejeshe katika ardhi ya Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia ligi ya mabingwa kombe lao lile lazima walichukue. Ni dhamira ya wenyewe Dar es Salaam Young Africans na mategemeo ambayo binafsi wameyaamini katika mwaka huu 2023 2024. Ndani ya ligi kuu NBC Premier League wanashika nafasi ya tatu, wa kwanza akiwa ni Simba Sports Club, wa pili ni Azam FC, wa tatu ni Dar es Salaam Young Africans. By the way, tarehe 22 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 watakutana katika dimba la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam Tanzania kwenda kuchanga karata zao binafsi zenyewe wameziamini katika mwaka huu 2023 2024. Yapi ambayo yatajili? Of course niko hapa na full package stories ambayo imetrendi sana katika mtandao wa kijamii na nitakupa full update ambayo inaendelea kwa mshambuliaji wao ambaye walimsajili katika dirisha kubwa la usajili ambalo lilifanyika mitaa mwezi wa saba, mwezi wa nane by the way kama sijakosea, ni Hafizikonkoni raia kutoka nchini Ghana, lakini pia ameshawahi kuitumikia timu ya Benchemia kule nchini Ghana. Ni miongoni mwa washambuliaji ambao wamekuwa na status kubwa kweli kweli wakiwa nchini Ghana. Yes, of course niko na full update ambayo imetrendi sana katika mtandao wa kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli. Ngoja kwanza nikusalimu then tuendelee nikupe full update ambayo imetrendi sana katika mtandao wa kijamii. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi na wewe kuzungumza moja na mbili ambayo imetrendi sana katika mtandao wa kijamii. Cha kukusii na cha kukuambia kwamba subscribe kwa wingi, share, like na kucomment, hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop. Sasa tuende kazi. Bana, nadhani nafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ni miongoni mwa klabu ambazo zimekuwa na status kubwa kwelikweli. Tunafahamu kabisa uwezo wao katika swala zima la ball uko na nyakati nzuri kwelikweli. Tumeshuhudia mengi ambayo yamefanyika katika mwaka huu 2023 2024. By the way, wako na kocha wao mkuu Miguel Gamondi, ni miongoni mwa makocha ambao wenye status kubwa kwelikweli. Kile ambacho wamekifanya basi ni dhahiri shahiri kabisa, wamedhamiria kabisa kuhakikisha kwamba kufanya vizuri katika msimu yao, na wamekuwa na sheria zao binafsi, mazoezi yao yamekuwa yakifanya vizuri. Na ukizungumzia watu ambao wamekuwa wakiinua kila kukicha Dar es Salaam Young Africans, ukosi kumweka raia kutoka Ivory Coast, hapa si mwingine bali namzungumzia Pacome Zouzoua, kijana ambaye ameshakwisha kuitumikia timu ya ASEC Mimosas, na soon as possible tutashuhudia mchezo wa Simba Sports Club na ASEC Mimosas. Wanasema kwamba kile ndio chuo cha wachezaji. Bali na hapo Yao Ataura Kwas naye ni raia kutoka ASEC Mimosas, miongoni mwa wachezaji ama mabeki katili, beki wa kulia ambaye amefanya vizuri katika nyakati ambazo wameziamini kabisa na ukubwa ambao wameufanya kuwa ni very good kwelikweli chini ya kocha wao Miguel Gamondi kutoka Argentina ama mjomba wake Messi. Lakini pia Maxi Mpia Nzengeli ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa kwa very good katika hatua hapa na pale. Ni winga ambaye amekuwa akijielewa, na ukimwangalia winga huyo amekuwa akizunguka kila kona ya uwanja, basi yeye yupo, basi ni dhahiri shahiri kabisa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa akipeperusha bendera kipasavyo na ameshakwisha kutumikia Maniema ya kule nchini Congo, lakini pia akiwa ni captain wao kabisa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na status kubwa kwelikweli, wakiinua Dar es Salaam Young Africans kwa ukubwa ambao dhahiri shaili unaonyesha wazi kwamba ni bendera inapeperuka kweli kabisa, na imeonyesha kuwa ni makubwa na matamanio ambayo wamejiamini kabisa Yanga kufanya makubwa kweli kweli katika hatua ya hapa na pale. Tumeshuhudia mengi by the way kwa kile ambacho wamekifanya hawa watu, ni very hard kweli kweli, Very good kwa award ambao wanaifanya, imekuwa ni very punctual na wamekuwa ku fresh kabisa. By the way, niko na full update ya stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli katika hatua ya hapa na pale. By the way, nadhani nafahamu kuhusiana na ubora wa Hafiz Konkoni, miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa kwa pesa nyingi, lakini pia ile unasema kwamba ile wanasema kwamba ile mapokezi yake yamekuwa yako fresh na wengi wameamini na kutrust kwa kusema kwamba huyu ndio mshambuliaji atakuwa amerisi mikoba ya Bwana Fiston Kalala Mayele, lakini pia makubwa yamefanyika katika hatua ya hapa na pale. Sasa Hafiz Konkoni huenda akapewa thank you yake mara baada ya kutotimiza malengo ya Dar es Salaam Young Africans. Of course amepewa 5 match kwa ajili ya kutimiza malengo yao na binafsi wameyaweka kwa muktadha mkubwa kwelikweli. Kumbuka Yanga inabakiwa mechi tano za kwa hapa Tanzania kwa upande wa 2023 kutimiza malengo ambayo ameamini katika mwaka huu. Amepewa mechi tano tu kuhakikisha kwamba anarudisha matumaini ya Yanga na kuwa mstaa, lakini pia lazima awe mshambuliaji ambaye atakuwa amerisi mikoba ya bwana Fiston Mayele na amekizi vigezo kwelikweli. Tukishuhudia yale mambo ambayo ameahidi ama kudekelea the wall kusema kwamba atahakikisha kwamba watamsahau bwana Fiston Mayele. Amejipanga kweli kweli kwa ajili ya kujua mengi ambayo yametrustiwa kweli kweli. By the way, amepewa mechi tano tu, lakini pia mechi tano hizo afanye vizuri, lakini pia asipofanya vizuri basi thank you yake huenda ikamkuta katika dirisha dogo la usajili na itakuwa ni balaa iliyoje kweli kweli. Maana Hafiz Konkoni kusajiliwa dirisha kubwa la usajili, alafu dirisha dogo la usajili eti asepe bwana. Imekuwa ni itakuwa so fresh by the way. Inabidi akae kwa muda mrefu sana Yanga na kufanya vizuri kwa kweli. Basi matumaini ambayo binafsi Yanga wameweka basi ni kuvuka mpaka boda kwa kweli. Hafiz Konkoni inabidi awe yuko very good na awe na ushirikiano mkubwa na bwana Kennedy Musonda, lakini pia Clementmzize na Crispin Ngushi huenda naye akapewa thank you yake soon as possible. Sasa kitisho cha Hafiz Konkoni kutoka katika nchi ya Ghana, yeye binafsi ameambiwa kwamba huenda akapewa thank you yake asipotimiza lengo la kocha Miguel Gamondi, basi huenda as soon as possible tukamkosa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria kutokana na kile ambacho anakifanya. Dhahiri shahiri kabisa kanaonyesha kwamba hayuko vizuri katika swala zima la football, basi huenda akapewa thank you yake kwa mategemeo ambayo Yanga wamejiwekea. Pengine ilikuwa ni thank you ambayo ni nzito kwelikweli mara baada ya kufukuzwa, na itakuwa ni kilio cha kusaga meno kwelikweli. By the way, naitwa Presenter Rich, mtazamo wako ni upi? Na chika napenda comment nami nitaweza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.